Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tuko hapa sawa sawa na gisi Honorable Malumbi alisema, masikio, vinywa, mikono, miguu yenu na kile ambacho tutapeleka kenye mtakuwa mmekubali, hata wakuu viongozi watakubali. Lakini mkikataa au mkikwenda tofauti na masuala ya amani, hapo tena hamutakuwa mmesaidia Fizi. Tata vile ese.
Makelelesho nawaza tutalomba razi, labda kila mtu anapaswa elewa aspect technique zinakuwaka hivyo, vile zilikuwa zinakoroga kidogo, me tayari tumezipata. Basi bila kuponda muda, tunaalika CNPSC nayo kwa kuleta mawazo. Karibu.
Ese ese, nitasema mizani moja. Mizani moja inasema hivi: mti ambao una matunda ya kuiva lazima wapeleke makokoto kule, ha? Lazima wapige mawe kule, sivyo? Hapana, ndivyo vyote ambavyo tunaweza kushutumiwa sisi kama CNPSC, basi tunakubali, sababu tunajua kitu gani tunacho na kazi gani ambayo sisi tunaifanya katika nchi ya Kongo, sio kwa ajili ya Fizi tu, sababu vita vyetu sisi si kwa ajili ya Fizi tu. Mtoto wa Uvira mwenye anajua Uvira ataniambia sema Yakutumba alikuwa Kageregere. Nasema kweli hapa? Kageregere ni wapi? Yule ya wapi? Yule ya Lemera. Na mamaiti ya watoto wa Fizi zilibakia kule. Benye nilikuwa nabo kule. Kitu ya kwanza mimi nitapenda kuambia kama kwa nini tuliunda CNPSC. Mutanipa razi sana, mutanipa razi sana. Nadhani nashutumiwa kwamba mimi sifikake kwenye mikutano, haiko vile. Mimi siko farceur, mimi siko opportuniste, sababu wengi hapa wanazungumza, ce sont des opportunistes. Buri zinaitwa, kila mtu anakuwa mbili, naenda Kenya, naenda Nairobi, naenda Kinshasa, naenda Muresa. Hapana Yakutumba, Yakutumba wabaki kumsimamo. Mnajua mtu alianza na programu ya Muresa ni nani? C'est Joseph Kabila. Bongo kweli. Ni wa politiki ya Kongo. Ndio tunawaza. Lakini watu wote walikuwa mbioni kwenda Muresa kutafuta makaajira, kutafuta kazi, hapana Yakutumba. Niko mtu mzima, nilifunda na nilifanya siasa na najua siasa ni nini. Siasa inatunza na siasa inaua. Na mimi siko mtu wa kusuasua ndani ya siasa, hapana. Kama tuliunda CNPSC, tuliunda kwa vision fulani. Vision yetu ni kucombattre agression étrangère, kupiganisha adui kutoka nje. Après avoir kuona wenzetu ambao tulikuwa nao, tulianza kazi na sisi, wenzetu ambao tulikuwa nao tuko na combattre agression, sababu walivikwa mapete ya bacolonel, ba généraux, wakasema tunaacha kucombattre agression. Haiko hivyo, wakajipeleka wote kuserikali. Eske ile agression haiko leo? Lakini kwenye kuserikali kwenye walienda, soro yao ni nini? Wengi wametoweka na wengi wako madisko, hawana kazi. Nasema wewe kinara watu mkuu wa General Dunia iko na kazi, walimtia chini matako chini, anahangaika pale Bukavu. Na wengine nitataja wa kina Nguvu Jumanne, kazi gani walifanya hapa? Wakati wa RCD walifanya nini hapa? Wakati wa Songa Mbele walifanya nini hapa? Ndio wa vrai combattant walicombattre sana mpaka energie ya mwisho. Leo Nguvu Jumanne alibakia kinywa iko ngambo moja hivi. Alizaliwa vile. Haiko combattre agression. Leo mtoto Bukavu maisha yake. Kama utafurahi wewe. Bale bako nasema vile, hapana hata historique wao wanaweza sema hapana. Hakuna. Unamaliza mwaka yako masomo hapa kwa Yesu Bukavu na kuya hapa na mimi nakuwa president wa chama. Chama kiko na malengo gani? Hakuna. Nasema mission ya CNPSC ni combattre agression étrangère. Na mimi hakuna siku moja nikiona mtu ukuwe rais, ukuwe ministre, ukuwe nani, uniletee bongo yako sababu uko kule yulu asema Yakutumba franga njoo hizi, sitaitika. Mimi nawaambia kwamba nishaka kuwa tenté plus de 7 fois. Les Américains bako nitafuta mimi Yakutumba na bloquer balkanisation. Wewe tuna bloquer balkanisation, kuja tuko na pesa, kuja tukuunganisha Wanyarwanda mkamate nchi. Mimi nakataa, sitauzisha nchi yangu juu ya pesa au kutafuta madaraka. Mimi niko hapa na wale wako wanataka hapa sema pengine wanataka Rwanda, pengine wanataka hivi. Naweza kuwatajia hapa mtu na mtu, mtu na mtu. Nilikuwa niko Abengwa pale. Huyu wewe anasema Mayele anakuwa watu wa nini? Trois territoires za kutoka wapi? Alipewa na nani? Kila siku niko naongea na Kordo wa Rade, General Padiri. Ananiambia mimi rassembler watu wote ya Sud-Kivu. Mnasikia mimi? Nikusanye watu wote ya Sud-Kivu. Ba groupe armé zote za Sud-Kivu. Hapana bongo ya vile. Mwache ile bongo hii. Kama sitokake kupole na kutikisika kumsimamo, sipendake mie niende nisinye makoro ya bongo yenye kesho wataniuliza tupolisi hapa makoro yote wanasinyesinye hapa kama iliyabutile kunini kufia sumu hakuna kitu. Balienda Nairobi, Nairobi ilileta nini? Balienda kwa mimi Kinshasa kufanya makoro kule ilileta nini? Mrejime ya Kabila ilileta nini? Bale bote ba mingi wako nasema pale. Mimi Mayele ange mimi nakuwa nasema niko na regrette sana sababu Mayele iko hapa, nani Ngoma Nzito haiko hapa, na wengine wote wale wa Zerampo wa Kibukila hawako hapa. Mimi kama angekuwa hapa ningewaambia sema huyu iko hivi, yuko hivi, yuko hivi na iko pale present. Na ilituma mimi ninyang'anya hata na bunduki ilikuwa na Zerampo na nilinyang'anya. PKM moya na Ndombolo nilinyang'anya zile bunduki. Arme d'appui. Pour votre information. Pourquoi nilinyang'anya zile bunduki? C'est un désordonné. Uliza Itombwe kazi yake kule.
Minova. Colonel Ekembe anapiga adui wapi? Hapa Kamombo. Anapiga adui, anapiga Makanika Kamombo. Fort malheureusement, soda wake moya anapotea njia, iko na bunduki ya PKM. Mnasikia vile? Anakimbia ile bunduki ya PKM. Soda mwenyewe anapiga Makanika. Ule soda anakimbia, basoda ya Zerambo banatombe kwa ule soda wa FARDC. Banamuua, banakamata ile bunduki. Ile PKM. Est-ce utasema wewe uko mzalendo? Na mpaka leo hivi Ekembe alikuwa anatafuta nani Zerambo Mabala arudishe ile bunduki na alipe ile mtu wake. Zerambo Makasi kimbia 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 kimbia. Bunduki ya gouvernement, bunduki alikamata mvua yenye haiko ya vita, mtu anakimbia vita anakimbia kwako. Kwa mosi mkamate yule mtu kama wewe unasema kwa mtu wa gouvernement, uite kwa sababu gouvernement no, mtu wenu huyu mwenyewe alikimbia vita kwa Makanika. Mwenyewe alipigwa na Makanika anatawanyika. Nilinyang'anya ile bunduki. Unasikia vile? Ile bunduki niko nayo mimi. Nilisema simupatie ile bunduki nikanyang'anya. Nikamwambia watu yangu wenye kuwa pale Bachalumba, sema ile bunduki asibe wayo ikuye huko. Na hivi niko nasema na wewe hapa. Iko napiga redi Tabarakuli. Lakini alikuwa ni kama mubaraka kule kuibaiba masamaki kule kule tu. Fujo tu. Na mjue Conseil de sécurité territoriale ya Fizi. Kama muyajua kudécider juu ya kumbe petit groupe, mjue kama zingine zitajimultiplier. Nasikia hapa mtu anasema Nzabu ni nyingine groupe. Nzabu ni mtu wangu. Haiko yule anakobara. Haiko ndio Nzabu. Yule anakobara, wewe unasema umjui.
Tulipewa jina.
Tu vois? Des opportunistes. Nzabu ni mtu wangu mimi. Mungu nenda na créer. Un certain Mayele niko abengwa anaingia kwa MONUSCO. Mnajua kama MONUSCO, les troupes de l'ONU sont venues au Congo pour soutenir et protéger les agresseurs. C'est ça la mission des Nations Unies au Congo. Kama mjue, ennemi numéro 1 wa nchi yetu ni MONUSCO. Mimi nitawaambia kama hapa hakuna mtu anajua MONUSCO hapa. Niko na medali ya MONUSCO. Njoo ile naivaa. Medali ya MONUSCO hii iko hapa. Unasikia? Mwenye akwaka na role baba soldat ni mia kutumba. Mwenye akwaka na tracasser batu mouvement yangu ni mia kutumba. Ni balikuja heliko tatu zinakuja kudema kwenye niko kupori bananivika hii. Huku nani niko nayo hapa? Kama mnasema sema oh banatutaka Kenya huko, banatutaka huko. Uko nayo wewe. Lakini mimi mwenye kuwa nayo na katala MONUSCO. Njoo adui numéro 1. Hii yote ni kukuja kunipa hii sababu ya kunikarisia. Labda naweza kukubali mawazo yao. Maye anaingia kwa MONUSCO Uvira. Hapa hapa ku 2000, hapa hapa ku 2019 hapa 2019 mwandiki 2019 aliingia kwa MONUSCO Uvira. Bananiita. Nasikia telefoni inalia. Yakutumba kuwa wapi? Nasema mimi kumeta maisha ya kwangu. Ututumie mtu wako moja, tuko na réunion hapo kwa MONUSCO. Ah, réunion. Mimi nasema mimi nitasikia vile wenyewe watasema kama ni kitu gani. Naita mtu ambaye anaita Oze. Je pense iko hapa, anaweza kuwa niko naye, niko kumfunga, ni mtu wangu. Mimi namfunga kwa makosa yake. Hivi niko naye. Mimi sikwake asema kama hata huko mtu wangu, naona unakuwa naenda hivi. Mimi nakufunga. Namwambia Oze alikutana Uvira uende kwa MONUSCO, usikie vile atasema. Anaenda kule. Anafika kwa MONUSCO, anakuta Maya yuko pale. Anakuta Wa Banyarwanda, wa Ebenezer, Dr. Lazare iko pale kutoka Minembwe, anakuta ile mkubwa wa MONUSCO Uvira, alikuwa anaitwa Abdurrahman na ingine jina hivi, alikuwa Nigerien, iko pale. Ewa, sisi tunakuita hapa, kuko problemu moja tu. Tunapenda wewe tuambie chef wako pourquoi ana bloqué balkanisation. Tunapenda chef wako na Mayele huyu Mubembe huyu ndugu yenu na huyu Lazaro, wewe wote mko bandugu, mufanye kitu kimoja, mujiunge, tutabasie oni, tutabadote, tutabafinancer pour que murenverser pouvoir. Mnafuata vile? Après kumwambia vile, bakasema il faut sie peke tumwambie, tumuexplique mzuri. Bakasema no, nani Mayele mwenyewe atakuexplique, ananiexplique. Hivi nasema hapa. Njoo wakati ya kupata pouvoir hii. Bazungu njoo watatusoutenir. Mimi nasema kitu na preuve. Njoo maana nasema yeye angekuwa hapa. Ule Ose niko naye kule namfunga kule. Wakati ananiambia ule nani mtu wa MONUSCO ananiita, ananiexplique kitu ile ni kitu moja. Lazaro anakamata telefoni. Anasema kibenda ya kukazakaza. Anasema kama mimi niko mtoto wa Nganja, kama mtu unajua kwetu nilizaliwa kule Nganja. Tuko na wewe huko mtoto wa Nganja, kwa msa tuko bandu, tu bandugu. Tufanye kitu hiki ni chetu tunapewa. Mkibembe ya kukaza. Mimi namwambia Lazaro, usinichezee mimi. Mimi siko sawa na mama ile niko nao pale. Tangia leo ukome na vyako. Mfanye vyenu na Lazaro kule na mkikuyo nitawaponda sana. Na pale afeni kalungulia, inalungulia pale. Ule mtu ambaye yuko hapa ataenda uliza chef wake basi yeye vile ajue jamaa ile vile. Abiu ya yule Mayele kushinda mimi. Mimi nitakwambia hivi. En 2005 mimi niko hapa. Nilifuata formation ya Pakistanais pale Uvira. Mimi Yakutumba. Niko na brevet ya qualification ya commandant bataillon. Je suis technicien d'état-major. Napaswa kucommander bataillon.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.